Tena haswa mimi na Diamond tulikuwa tunaimba kama mazoezi. Unajua tumeimba tumeimba tumeimba, lakini mwisho wa siku huwezi amini, mimi Diamond na baadhi ya wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bado ni wachanga. Alianza Hawa kula tunda kwa damu, shida zikawasogelea, akafata bibi penzi kwa babu na wengine ndo tunaendelea. Wengi wanaenjoy wakikutana ni kisitu, mapenzi mubashara wanapendana, we acha tu, ila kwangu sivyo ndivyo hivyo, niacheni niseme tu, kwake nishasema po tafarani, we acha tu, mara ona kibamia, baki nyumbani we kibenteni.
Ya bro, inakuwaje?
Kizazi sana, mishe vipi?
Kama kawa.
Kizazi.
Eh bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa The Boy, The OG. Yeah.
Wewe unaimba, si ndio?
Mimi nafanya music, lakini mziki kama mziki mwenyewe unaelewa eh? Una njia nyingi za kufanya. Ushanielewa? Kwa sababu unaweza kusema nafanya mziki lakini mtu asijue unafanya mziki gani. Lakini mimi nafanya mziki wowote.
Wowote ule.
Bongo Flava nafanya, hip hop nafanya, singeli nafanya, kwaito, reggae yoyote.
Taarabu,
Taarabu tu hapo kidogo mtihani.
mtihani. Ni mtu aina gani ambaye alikufanya wewe ukapenda music?
Da, mimi naweza kusema kiufupi ni mama yangu. Mama yangu kwa sababu before kipindi ambacho niko mdogo nilikuwa napenda sana issue za kuimba imba, unajua eh? Nilikuwa naimba imba na nini, naandika nyimbo bila kujua, yani bila kufundishwa wala kuelekezwa na mtu wote. Lakini ikafika muda nikasema da, nikaa nafanya sana music, naandika, nafanya nini, design kama pia baadhi ya marafiki zangu walikuwa, huyu jamaa vipi, unajua eh? Siku ya siku mamangu akanambia, sikia, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda sana, yani ulikuwa ukisikia, ulikuwa ukilia, ukisikia mziki au sauti unakuwa unanyamaza. Ushanielewa eh? Yeah. So baada ya pale mimi nikapata moyo, mpaka mama ananiambia hivi, pengine mimi nitakuwa msanii labda, unajua eh? Baada ya hapo nikaa nazidisha kufanya bidii ya kuandika, kuimba, kufanya mazoezi na vitu kama hizo. Yeah.
Umeshawahi kurekodi?
Nisha kurekodi.
Una ngoma ambayo yote sasa hivi unayokubali sana unaweza kuwaimbia watazamaji sasa hivi kidogo tu?
Kazi ambayo nimefanya, kazi zilizofanya ziko nyingi, unajua eh? Lakini kuna moja inaitwa Nenda, nilifanya kwa Kimambo na ilisimamiwa na bro wangu. Alianza Hawa kula tunda kwa damu, shida zikawasogelea, akafata bibi penzi kwa babu na wengine ndo tunaendelea. Wengi wanaenjoy wakikutana ni kisitu, mapenzi mubashara wanapendana, we acha tu, ila kwangu sivyo ndivyo hivyo, niacheni niseme tu, kwake nishasema po tafarani, we acha tu, mara ona kibamia, baki nyumbani we kibenteni.
Bana, najua katika kila kitu katika maisha lazima kiwe na changamoto. Changamoto yako wewe katika maisha ya music iko vipi?
Da, changamoto yangu ndugu yangu ni kubwa sana kwa sababu mziki unajua una wenyewe sasa hivi eh. Mziki umeshikiliwa na baadhi ya watu kadhaa. Kwa hiyo watu ambao walikuwa ndo tunaanza upcoming tunakuwa tunatumia wakati mgumu sana. Tunapitia wakati mgumu sana. Kuanzia kwenye kufanya kazi audio, kuanzia mpaka kwenye video, lakini pia kufikisha mziki sehemu husika. Kwa sababu mziki sio kufanya tu alafu ukapigwa maybe kwenye redio siku moja siku mbili ukasema mimi nyimbo yangu imepigwa kwenye redio, haiko hivyo. Mziki ndio ufike sehemu husika, kuna airtime na vitu kama hizo. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa upande wangu, kwa sababu mara nyingi huwa mimi najisimamiaga mwenyewe. Najua najishika mkono mwenyewe. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ni kwamba naweza nikafanya kazi audio nikamaliza nikashoot fresh kizazi yani. Lakini issue inakuwa kwenye airtime. Lazima uwe na connection kubwa sana kibongo bongo. Lazima uwe na mtu ambaye anakushika mkono sana. Lakini bila hivyo tunaishia kufanya kazi zinasikika tu uswazi, tunaishia kutumiana kwenye magrupu ni post ni post. Yeah, hiyo ndio changamoto kubwa sana kwangu, lakini mziki tunaudai bado. Mziki tunaudai na mimi naamini nitafika kwa sababu level ambayo nimefikia sio level ile ya chini sana. Yeah.
Ya, hapa Bongo kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Unadhani ni msanii gani ambaye anakuinspire sana yani katika Bongo Flava?
Da, hapo pagumu sana ndugu yangu. Hapo pagumu sana. Kwa sababu unajua issue iko vipi? Kwa mfano kama wewe ukiwa labda maybe kwa mfano wewe ukiwa driver pikipiki, si ndio? Ukimwona driver pikipiki mwenzio anavyoendesha unajua kabisa bwana huyu jamaa Mimi namuweza kwa kuendesha au simuwezi. Ushanisoma eh? Kwa kibongo bongo kuna baadhi ya wasanii wengine ni wakubwa sana, wana majina makubwa, lakini mimi nikisikiliza kazi zao nazichukulia za kawaida sana kutokana na vile ambavyo mimi naandika. Yeah. Kwa hiyo ukisema mtu ambaye ananitamanisha au kumfeel sana kwenye bongo, tusizungumzie kwenye uimbaji tu peke yake, tuzungumzie labda pengine kwenye umaarufu wake, Diamond. Yeah. Diamond mimi namkubali sana kwa sababu pia nakumbuka kuna kipindi nilikuwa, kwa sababu mimi huwa nasafiri safiri sana, mara Dubai, Oman, China na wapi. So kuna kipindi ni story kubwa kidogo na iliniumiza sana. Nilikuwa Dubai kitu kama hiko ya. Nilikuwa Dubai na nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa kila siku ya Ijumaa nilikuwa ni off, unajua? So kila siku ya Ijumaa nilikuwa nafanya mazoezi, kuimba na nini. Sasa kuna siku nilikuwa nimelala usiku nikaa naota. Unajua? Nilikuwa naota kama tupo mazoezini, lakini sio Omani tena, niko Tanzania Kinondoni kwenye ndoto. Niko mimi, Diamond na baadhi ya wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bado ni wachanga. Na siwakumbuki, lakini tulikuwa watu wengi kama 15 10. So ile kuna watu tukiwa mazoezini, kwa mfano kama wasanii tukiwa mazoezini na kuwa tunaimba nyimbo za freestyle labda pale za pale pale, tunafanya mazoezi na vitu kama hizo. So kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba tena, hasa mimi na Diamond tulikuwa tunaimba kama mazoezi. Unajua tumeimba tumeimba tumeimba, lakini mwisho wa siku huwezi amini nakuja kustuka kwenye ndoto, ile nyimbo ilikuwa bado naikumbuka kichwani. Ushanielewa eh? Mimi nilichokifanya, kwa sababu unajua hii ni ndoto, na hata kama nakumbuka itabidi nichukue simu nirekodi ili nisije nikasahau. Nikarekodi kweli kwenye simu, na ilifika asubuhi nikaisikiliza vizuri. Hakuna sehemu ambayo nilikuwa nimefanya nini, imekosewa. Lakini kila mtu nilikuwa namtumia ile voice. Bwana jaribu kusikiliza, ushai kusikia sehemu yote? Kwa sababu nilikuwa nahisi labda pengine nishai kusikia sehemu, alafu ndo usiku ndo nikaota. Lakini mwisho wa siku ni nyimbo ambayo haijawahi kufanywa popote. Najua eh? Na ni nyimbo ambayo ninayo mpaka leo. Na nishai kurekodi pia. Yeah.
Hiyo nyimbo wakati mnafanya mazoezi na Diamond pia alikuwa anaimba, si ndio?
Tulikuwa tunaimba mimi na yeye. Alafu baadhi ya wasanii wengine ambao wote tulikuwa tunafanya mazoezi ndio walikuwa wanaisikiliza. Yeah.
I see. Unamwambia nini sasa hivi Diamond anakutazama?
Da, sijui niseme vipi, lakini kwanza ningekusikilizisha. Ushanisoma eh?
Yes.
Au angeisikia pia hata yeye mwenyewe. Kazuli kifesi, mchaga makonde sompogoro. Shoza kwa bedi mwepesi, utamuko nyuma kagodoro. Ah, ukinipa kidogo na data na ugali wa mwogo na kula, ukinipa na shinda kasa magori, esa magoli, ukinipa kidogo tunapiga goli. Una kasolo fundi kitandani mchezo sangoro, wape viporo wanyime mifupa vibogoyo, mindo fundo magoli mchezo spidi ka Ronaldo. Hivyo mzee.
Mwanangu, bonge moja ya ngoma.
Ya, kawaida.
Umeshawahi kurekodi?
Hii ni shai kuifanya, ndio nyimbo ambayo nilikuwa nimeota pia. Ndio nyimbo ambayo nilikuwa naifanyia mazoezi.
Unadhani katika nyimbo hiyo Diamond anaweza kaingia hapo akatembea vizuri?
Diamond mfundi ndugu yangu. Diamond fundi. Ni mtu ambaye anaweza kufanya muziki.